A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa wale ambao walikuwa Waislamu, amani ya Bwana iwe juu yenu. Leo ndugu zangu, natoa somo hili litusaidie kwa wote wale ambao wenye kusumbuliwa na UTI sugu. UTI ni changamoto kwa watu wengi sana hapa duniani, lakini UTI ina tiba nyingi. Lakini leo naitoa tiba hii ili iweze kunufaisheni nyinyi ambao mnasumbuliwa na UTI. UTI hii leo tunaitibu kwa kupitia mimea ya aina hizi mbili. Huu niloshika mkono wa kulia, huu unaitwa mbigili mdogo au mchomi mbigili, na huu ambao niloshika mkono wa kushoto unaitwa mchaichai, ule ambao tunaopikia chai au wanaopikia chai wazazi wetu tukanywa sisi. Leo unachukua miti hii kwa pamoja, unaichanganya, unaichemsha mpaka unaweza kuipata juisi ambayo iliokuwa namna hii. Mimi nimechemshia katika jiko la asili, lakini hii inachemshwa kwa jiko la aina yoyote. Ukisha kuichemsha hii, unaichuja kwa kichujio kilichokuwa safi, unamimina ujazo wa kikombe kidogo au ujazo wa glasi ndogo, sio glasi hii. Ukisha kuichuja hii, unakunywa kutwa mara tatu. Unakunywa asubuhi saa 1, unakunywa mchana saa 8 na unakunywa usiku saa 3, ndani ya siku 5 mfululizo. Kwa UTI ya aina yoyote, hapa itakuwa ndio mwisho wake. Sina cha ziada chingine kama nilivyozungumza kusema hii ni sadaka kwangu kwenu, lakini kwa mwenye matatizo aina yote mengine ninamkaribisha Absaid Tiba Zetu Za Aflica. Kwa mawasiliano ushauri 0693 27 24 93 au WhatsApp namba 0658 27 24 93. Dawa hii unakunywa pasipokuwa na wasiwasi wa aina yote, na mimi mojawapo ninakunywa hii dawa. Ina asili ya ugwadu. Usione ugwadu ukasema labda imechacha au imefanya, ndio asili yake. Sikiliza.